Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko wazima? Yesu ni Bwana Kila wakati.
Kila wakati. Yesu ni Bwana.
Mnampenda huyo Yesu? Amen. Nami pia nampenda Mwokozi wangu, amenistawisha wiki nzima, amekuwa mwaminifu kwangu. Nimemwona katika mambo yote tangu tulipoachana, ni mwaminifu na najua pia ni mwaminifu kwako, amekulinda, amekuhifadhi. Na kila sababu ya kumwambia asante tunapoendelea kutamatisha mwezi huu wa pili. Imebaki wiki moja tu, tuna kila sababu ya kumwambia Bwana wetu Yesu Kristo asante. Amen.
Amen.
Licha ya kwamba stima hazipo leo, lakini roho zetu zinawaka tu. Mungu yupo katika hali zote, tunamshukuru. Nataka kushiriki nasi kidogo tu, maana tumeyazungumza mengi masaa hayo yaliyopita ya asubuhi. Nataka tushiriki neno himizo fupi. Yale tuliyosema wiki iliyopita, najua yanapata kibali ndani ya mioyo yetu. Wiki iliyopita Roho wa Mungu alitunenea kwamba mtu wa rohoni adhihirike, yule yumo ndani yetu asikae sana bila kudhihirika, bali adhihirike wakati kama huu tungali tuko na nguvu. Tulijifundisha kutoka kwa Tomaso wiki iliyopita, tukasikia alimdhihirisha Yesu wakati wa lala salama. Hicho kifungu cha Mathayo 20 na mstari wa 25 aliposema, hakika huyo Yesu sitamwamini. Akasema na kinywa chake, huyo Yesu sitamwamini. Akasema waziwazi bila waziwazi tu, mimi huyo Yesu sitamwamini, nijapoweka vidole vyangu katika mahali alipoumia kwenye mkono, alama ya msumari sehemu zote, hata katika ubavu na mguuni, sitamwamini. Tukasikia Bwana alipokuja katika kile chumba akamwambia, njoo Tomaso, weka vidole hapa, weka kingine hapa, weka kwenye miguu yangu. Kwa sababu hiyo usiwe wa kutoamini, usiwe wa kutoamini, bali yeye aaminie. Haleluya. Bwana Yesu akamwambia Tomaso aliposema, oh, Bwana wangu na Mungu wangu. Yaani macho yalifunguka wakati muda wake ulienda sana. Wakati tu Yesu yuko karibu kutwaliwa aende mbinguni, ndipo macho ya Tomaso yanafunuliwa. Hakika mtu huyu sio vile nilivyodhania, huyu ni Mungu. Na akapiga magoti akasujudu, akasema, Mungu wangu na Bwana wangu. Tukasema hivi, ni vema kama hivi tulivyo na nguvu kidogo katika uhai wetu, tumgundue Bwana, tufunuliwe huyo wakati kabla haujaenda sana. Amen. Na unakumbuka hilo somo? Ya, tulifundisha hayo Jumapili iliyopita. Tusije kumfahamu Mungu wakati kama tumekuwa wazee sana. Hatuwezi kufanya lolote, hatuna nguvu ya mwili, migongo imejipinda. Ndipo tunafunuliwa Mungu. Kama tungelifunuliwa hata na sasa, ingelikuwa vizuri zaidi, maana tungeleta mazao mengi katika shamba lake. Bwana apewe sifa. Leo Bwana anataka kutuzungumzia kuhusu jambo lile moja tumezungumza asubuhi kwamba chochote Bwana anachosema, chochote Bwana anachosema ni vizuri mimi na wewe tukapate kukiamini. Kuamini maneno ya kinywa chake. Kuamini maneno ya kinywa chake. Haleluya. Hiyo ndio itakuwa topic yetu. Kuamini maneno ya kinywa chake. So asubuhi tuliona hivi, tulisoma Warumi mlango wa kwanza kuanzia 18 iliyosema ghadhabu ya Mungu inawaka kutoka juu. Ghadhabu ya Mungu ama hasira ya Mungu inawaka kutoka juu kama kichekecheo, inawaka kutoka juu kwa wale wapingao kweli ya Mungu na kuifanya kuwa uongo ama udanganyifu. Watu wanaobadilisha kweli ya Mungu wanaitwist iwe ndiyo udanganyifu. Ukasikia asubuhi, moto wa hasira ya Mungu inawaka kutoka juu ikiwasubiri watu wa aina hiyo kupata kuja kuwaangamiza wale wanaopindua maneno ya kweli wakayafanya kuwa ni uongo. Maneno Yesu anayonena wakayasema ni haya ni maneno ya ni uongo. Nikawauliza wanafunzi asubuhi, kwa nini lile kosa moja tu, lile la kuchuma tunda moja kwenye bustani ya Edeni, moja tu lilipelekea dunia nzima ipitie mapito kama haya, shida kama hizi, magonjwa kama haya, dhiki kama hii, umaskini kama huu, ugumu wa moyo na roho ya kutoamini, uchafu wote ulioko duniani kwa sababu ya lile kosa moja tu. Kwani hii kosa moja tu, Mungu kweli alidhamini kosa hilo, alichukua kosa hilo kwamba ni kubwa aje? Hebu angalie uone kabisa, kama mwanadamu, Brother Francis, kama mtu tu, kosa hilo moja tu, bayana ya matunda mengi, moja tu, moja tu, alichuma moja tu, alafu akala, alafu yule mwanamke akampa nawe mumewe akala. Hii hasira yote ya Mungu ni ya nini? Amen. Si vizuri kujiuliza maswali kama haya kama mwanafunzi wa neno la Mungu. Ni kwa sababu hasira ya Mungu ilikuja hivi. Alikuwa amewaonya pale Mwanzo 2:17. Akawaambia Mwanzo 2:17. Hakuwaambia kuhusu shetani yupo. Hakuwaambia kuhusu shetani yupo kwenye bustani. Mungu hakusema mchunge, kuna mtu aitwaye shetani aliyeteremka kutoka mbinguni akaja hapa Edeni duniani, maana Edeni imo duniani. Mchunge, kuna mtu mwovu. Hakuwaambia hivyo. Lakini Mungu alileta neno la utiifu, neno la utiifu kama ndiyo iliyokuwa silaha nzuri ya kumshinda huyo mwovu shetani. Hakuwa na haja ya kuwaonya hawa wanadamu wawili kuhusu mwovu shetani, bali aliwaambia hivi Mwanzo 2:16, katika miti hii yote ya bustani mwaweza kula. Alianza na maamrisho yaliyo mazuri, katika miti yote ya bustani mwaweza kula yote, maamrisho yaliyo mazuri. 17 ndio akasema, lakini katika mti uliomo katikati ya shamba ama katikati ya bustani, ulio na uweza wa mambo ya ufahamu ya mema na ubaya, msije mkala. Na akawaambia sababu ya kuwakataza wasile, yaani aliwaelekeza mambo ya utiifu. Nimesema kuisikia sauti ya nani? Ya Bwana. Kuisikia sauti ya Bwana. Mungu alielekeza mwanadamu mambo ya utiifu. Hakuelekeza mwanadamu mambo ya kumuogopesha. Hakumwelekeza mambo ya kumuogopesha na mwovu shetani. Alimuelekeza mambo ya utiifu, just simple obedience. Anamwambia usile katika mti huu, na akamwambia sababu yake kukataza asile katika mti huu. 17 yasema, kwa sababu utakapokula katika mti huu hakika jaza hapo, hakika uta. Tunaona kuna jina hakika, si kwamba utakufa, hakika kabisa kabisa utakufa kabisa, hakika uta. Hakumwambia shetani yuko, hakumwambia fukuza mapepo, hakumwambia mpinge shetani. Alimwambia tu, aliwaelekeza hawa wawili maneno ya utiifu wa sauti ya kinywa chake, mnitii yale ninayosema, period. Lakini ukisoma 3 ule mstari wa 5 3, Mwanzo 3 mstari wa 5. Mwovu shetani anamnenea mwanamke, anamwambia Bwana hakusema msile katika mti huu, kwa sababu ajua hamtakufa. Anakanusha moja kwa moja, hamtakufa. Soma hapo ndugu Francis. 3:5 Mwanzo. Anakanusha yale maneno Mungu alisema wasije wakafanya. Mwovu shetani ameonekana akikanusha moja kwa moja yale maneno ya Mungu wetu. Soma.
Kwa maana Mungu anajua ya kuwa, mstari wa 4,
Anza na 4 alafu 5.
nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke.
hakika hamtakufa.
Unaona jina hakika lile lile Bwana alilotumia katika ile 2:17 ndilo hilo hilo jina neno ambalo shetani aliwatumia. Anasema hakika hamta, anapinga moja kwa moja, anapinga moja kwa moja. Kama vile Mungu anasema leo una uzima leo. Wewe unayemwamini jina la Bwana una uzima leo, hakika una uzima leo. Shetani ananena hayo kinyume, hauna uzima leo. Ungelikuwa na uzima usingelikuwa na shida hii. Ungelikuwa na uzima usingelikuwa na ugonjwa huu. Ungelikuwa na uzima usingelifungiwa nyumba, usingetukanwa na mwenye nyumba, usingepata matisho kule kazini. Shetani hunena kinyume cha neno lolote Bwana huwa ananena, akitumia maneno yale yale Bwana hunena. So 2:17 Bwana asema hakika mtakufa. 3:4 anasema hakika hamtakufa. Alafu anaeleza sababu yake ya kusema kwamba hawatakufa. Endelea kusoma.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Kwa sababu anajua kwamba siku mtakapokula katika mti huu mtafunuliwa macho muwe kama Mungu mkijua mema na so anakanusha na anapeana sababu ya kukanusha kwake, ili kwamba usije ukajua ni mdanganyifu na hila. Amen. Kuna sababu ya kukanusha kweli moja kwa moja, na pia kuna maelekezo kwa nini amekanusha, ili usije ukamtambua kwa hila zake. Ugonjwa huu hautapona kwa kuwa ni ugonjwa uliokithiri kwenu nyumbani, ni ugonjwa wa kiukoo. So unaona kuna sababu ya kukuambia ugonjwa huu kwa nini usipone, na si hiyo sababu inaonekana kweli ni ya kweli kabisa. Ya shida hii haitaondoka maadamu kwenu kuna umaskini, maadamu kwenu hakuna mapatano ya nyumba, nyanyako na babu yako hawakupatana, kuna ugomvi wa shamba la kiukoo, umaskini wako ni wa kuanzia kule. Kwa hivyo haya mambo sio vile unavyodhani, ni ya kule nyumbani. Kwa hivyo haitafanyika, na nakupatia sababu ya kutofanyika. Yaani ni mjanja, nilisema ni mjanja. Kumgundua shetani inahitaji Roho wa Mungu kumgundua. Paulo akasema, tulinukuu Warumi 8:13, ikiwa kwa Roho wa Mungu, ikiwa kwa Roho wa Mungu mtayafisha mambo ya mwilini, basi mtaishi. Kwa Roho wa Mungu utagundua shetani mahali alipo, kwa Roho wa Mungu tu. Kwa hivyo Mungu akinena haya, mtoto wa Mungu jue kuna maneno badala ambayo shetani mwovu anayasema kinyume exactly jinsi Bwana alivyosema, na anayapamba na vijisababu kwa nini. Sasa kwa sababu ya kushawishi, hawa wawili walikula lile tunda. Pale chini nasema, naye mwanamke alipoona lile tunda lapendeza kwa chakula, lapendeza kwa macho, lafaa kwa chakula, nalo lafaa kumfanya mtu kuwa na maarifa, akachuma akala. Yaani tayari ile hali ya uasi ilikuwa imeshaingia kwa sababu ya kumpatia shetani sikio.
Kutopambanua sauti hii ni sauti geni, sio sauti ya Baba ambayo hututembelea katika bustani. Kutopambanua na kuikemea ile sauti moja kwa moja, akachuma akampa mumewe, naye akala. Naye mumewe badala ya kuuliza swali la toka wapi tunda, akala tu, maana ameshapofushwa, nia ya roho yake imetiwa giza, kutopambanua na kutokumbuka yale maagizo Mungu aliwaambia msile. So yule mume anakula tu, hata hafikiri. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio mbinu shetani hutumia. Mungu akisema mwanangu umebarikiwa, atakuzungumzia. Kama hautakuwa rohoni, atakuzungumzia na utapata hesabu. Unasema huyu hakubarikiwa hivi, haikufanyika hivi, shangazi yangu hivi, mjomba wangu hivi, wazaliwa na upande wa mama wako hivi, wazaliwa upande wa mama, wa baba wako hivi. Lakini Mungu anasema nawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii wataniona, wanao uzima wa milele wale wanaoliamini jina la yule aliyenituma. Mambo yote yanayosema Mungu moja kwa moja, shetani hunena kinyume moja kwa moja akitumia vijisababu. Na hizo vijisababu ukisikia unaona ni kweli, ni kweli. Unaona kama hii dhambi ya kunungunika. Waliokuwa jangwani walikuwa na dhambi ya kunungunika. Dhambi tano walizofanya kule jangwani, kule nyikani walipotoka Misri. Waliwaza mabaya. Waliwaza mabaya mioyoni mwao. Waliwaza mabaya tu mioyoni mwao. Waliabudu sanamu. Wakawa na tendo la uasherati. Wakawa na roho ya manunguniko. Na wakamkosea Mungu kwa njia zote. Lakini roho ya manunguniko na kulalamika ndiyo iliwapelekea wengi wafe jangwani, licha ya dhambi zingine zote. Kwa sababu kwa mfano, dhambi ya manunguniko ina ushawishi ya kuona kweli kabisa Mungu anaona haya ninayopitia, na ni kweli haya ninapitia, hata yeye anaweza elewa. Na wakati mtu anatenda dhambi ya manunguniko, kwa mfano, huwa anajisemea hata kwa nyumba tu, hata kama mtu hayupo, anajisemea tu moyoni mwake, anajinenea tu, na hiyo kujinenea inampatia haki machoni pake kwamba anayosema kabisa yanaonekana kweli, huyu mtu kafinyiliwa kabisa. Oh, nimekuwa hapa sioni wa kunisaidia. Inaonekana ni malalamiko yako kweli, ukiona unaona mtu huyu hana wa kumsaidia. Kanisani nimekuja sijaona mtu mwingine wa kuja kuomba, ni mimi tu. Yaonekana manunguniko yaliyo kweli kabisa, yanaonekana yaliyo kweli, lakini bado ni manunguniko. Nimekuja tu, mbona ni mimi tu, mbona kutoa huku tu, mbona ni sisi tu. Yaani manunguniko ya kawaida sisi huwa nayo. Ukiangalia unaona kweli kabisa kuna uonevu, na haikai dhambi unaponungunika, na hata hakuna mtu aliyesikia ukinungunika, lakini Mungu apimaye roho zetu alijua roho yako ilinungunika, ililalamika. Kwa sababu kulalamika kuna kujihurumia pia. Unapolalamika kuna kujihurumia, kama kujihurumia hivi. Kwa hivyo watu wengi waliokuwa nyikani, Biblia inasema walikufa wengi, licha ya dhambi hata hizo zingine, hata uabudu wa sanamu. Kilichowapelekea wengi kufa jangwani wengi ni dhambi ya kulalamika, kinyume cha vile Bwana anasema wanalalamika. Na watoa Misri mwende katika nchi ya pumziko. Lakini mtu akiwa peke yake anasema pumziko gani? Akiwa peke yake pumziko gani? Tangu tulipoingia katika hili nyika tujawahi kula nyama, mikate tu, na hii mikate pia imetuchosha. Tumekinai mikate saa yote mikate tu. Unajua ni malalamiko iko ndani ya nyumba za watu. Watu hawasemi kule nje, lakini chini ya maji wanalalamika.
Tumekinai chakula hiki kisichofaa kitu, wanasema hivyo. Tunatamani tule hata nyama siku moja. Lakini Bwana amewaambia, ninawapatia pumziko. Lengo langu ni kuwatoa Misri mwende katika hali ya pumziko Kanaani, nchi inayotiririka maziwa na asali. Lakini hapa katikati manunguniko. Yale maneno Bwana aliyosema, matatizo ya jangwani hayana budi kuwa, matatizo ya jua kali hayana budi kuwa, matatizo ya vumbi jangwani hayana budi kuwa, baridi haina budi kuwa. Na kwa sababu ya manunguniko aliwatuma nyoka jangwani, wakawa wenye sumu. Mtu akiumwa anafura hapo anakufa. Mpaka wakati Musa aliambiwa na Mungu, tengeneza nyoka wa shaba awe kielelezo, atakayeumwa na nyoka aelekee macho yake kwa yule nyoka wa shaba atapona. Mfano wa Yesu atakapokuja, watu waache mawazo yao na nia yao, waelekee macho yao kwa Yesu licha ya usumbufu wa maisha. Kwa hivyo Roho wa Mungu ananena hivi kwamba yale Mungu husema moja kwa moja, shetani huipinga mara moja, na kwa sababu ya kupinga kila ambacho Bwana ametuambia tufanye, kwa mfano walipoambiwa wasile lile tunda, kwa sababu ya kukataa kusikia sauti ya Mungu, Mungu alichukua hilo ni jambo very serious. Wakafa kifo cha utenganisho wa roho zao na Mungu. Hawakufa siku hiyo, lakini roho zao na Mungu hawakupatana tena, wakajiona wako uchi, wakajificha. Yaani ule utengano, kifo cha roho zao cha umilele kimeshaanza tayari. Mungu akataka tena kuleta maridhiano, akamtuma mwanaye ili atakayemsikia mwanaye apate kupona. Ashuhudia kuhusu mwanaye, anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Ukimpenda Mungu, kinachodhihirisha kwamba unampenda Mungu ni wewe kuwa na mahusiano na huyu mpendwa wake Mungu aitwaye mwana wa Mungu, mpendwa sana. So neno ni hili, tukisoma tena kitabu cha Yohana 2 mstari wa 5. Tusome pale ndugu Francis. Yohana 2 mstari wa 5. Hapa ni katika harusi, mahali panapoitwa Kana ya Galilaya. Bwana Yesu amejitokeza kwenye harusi, waliokuwa na divai imewaishia, na Mariamu mamake Yesu anamwendea na kusema haya maneno. 2 mstari wa 5.
Yohana 2 mstari wa 5. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanye. Amen. Mungu ana haja na utiifu. Lolote atakalowaambia fanyeni. Hata kama hilo jambo linakaa la kijinga namna gani, fanyeni tu. Yohana 2 na mstari wa 5. Endelea kusoma hapo chini.
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja yapata kadri ya upio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue kulikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi, akamwambia, Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakaisha kunywa, maana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
Okay, tumalizie hapo. Nilitaka tu our brother anaposoma tuweze kuona kuna vitu vimeitwa hapo mabelasi ama mapipa ya maji ama mitungi mandoo makubwa ya maji. Yalikuwa yanatumika kwa desturi ya kuwatawala ama kuwaosha watu miguu, sababu nchi ya Uyahudi ni nchi iliyojaa vumbi. Watu waliingia katika hekalu kama wameoga miguu kutoa yale mavumbi. Kwa hivyo kulikuwa na mabelasi ya ama mitungi ya maji, madrum kubwa. Kazi ya hiyo drum ni kuhifadhi maji ya kunawa miguu, kuosha miguu, sio kunywa maji. Huwezi tumia karai kutumia maji ya kunywa kwa karai. Amen. Huwezi tumia maji ya karai kunywa ama unaoga nayo mwili unatumia kunywa. Lakini katika hali hii waliambiwa na mamake Yesu, Mariamu hapa, hawana chochote, na Mariamu akawaambia chochote atakachowaambia fanyeni. Yaani msiulize maswali, fanyeni. Wakawa watiifu kwa yale Yesu aliyosema, jazeni haya mabelasi maji. Wangelikuwa na nafasi kuuliza, mbona tufanye hayo? Sio siku ya kufanya ibada ya kutawadha. Tuko tayari, tumeshaingia ndani. Haya yanatumika mapipa haya ya kuoga miguu, tunaweka maji ya nini? Bali waliyatii yale maagizo, na matukio yake ni kwamba divai iliyo nzuri kuliko ya kwanza ikatokea. Amen. Neno la kimsingi ni hili, wapenzi wa Mungu. Neno lolote Bwana anatuambia, neno lolote tunalosoma katika Biblia, Baba ananena, anachukua very serious, tunafaa kulitii. Angalia hiyo dhambi tunaona ni kidogo ya kuchuma tunda moja walilokatazwa wakachuma, walikataa kusikia maagizo, limeleta shida nyingi katika dunia. Moja tu, kwa sababu wote wamehesabiwa haki kwa sababu ya lile tendo moja. Watu wote wamezaliwa na uasi ndani ya roho zao kwa sababu ya wale wazazi kuwa waasi wa kutotii maagizo ya Bwana. Neno lolote ambalo Bwana husema kwetu leo ni maagizo. Neno lolote Bwana hunena kwa moyo wako ni maagizo. Jambo lolote ambalo Bwana hunena, maana Bwana hata leo hunena, ni maagizo. Liwe jambo kubwa ama jambo dogo, huwa ni maagizo. Na hilo jambo huelekea mtu kwa uzima wa milele. Yohana 12:49. Yohana 12:49. Bwana Yesu hunena hata na leo, lakini yale maneno Bwana hunena ni maagizo yanayopelekea uzima wa milele. Sio maagizo ya kututesa, sio maagizo ya kutukosesha amani. Yale maneno Bwana hutunenea hutupelekea uzima wa milele. Hebu soma hiyo 12:48 na 49. John.
Yeye anikataye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
Amen. Umeona hiyo 48? Yeye anikatae mimi. Sasa nani anayekatae? Yesu ana describe yule anayemkataa ni mtu wa sampuli hii. Yeye anikatae mimi ni huyu kwamba asiyekubali maneno yangu. Haleluya. Unajua mtu anaweza fuatana na Yesu, anaweza fuatana na Yesu kama vile Tomaso alivyofuatana na Yesu, lakini hakubaliani na maneno ya Yesu. Lakini humpata kwa kuwa ni mtenda muujiza, humpata Yesu kwa kuwa anawapa lishe ya mikate, humpata Yesu kwa kuwa wanapoona miujiza inawachangamsha. Mtu anaweza kuwa mfuasi wa Yesu lakini asiyezingatia maneno ya Yesu. Mjue hayo wapenzi wa Mungu. Mnajua hivyo? Oh, unampenda Yesu sana. Kinachoonyesha unampenda Yesu ni kuzingatia yale maneno ya Yesu, hata kama yale maneno yanaonekana hayawezekani.
Hata kama yale maneno yanaonekana sugu, hata kama yale maneno yanaonekana ni kitu ambacho ni cha ujinga, ama yamepitwa na wakati, ama inafanya mtu aonekane kama mtu amezubaa. Maneno ya Yesu yana uzima ndani yake. Kinachoashiria mtu ni mpenda Yesu ni uweza wake wa kuyashika maneno ya Yesu, kuyashika na kuyapenda maneno ya Yesu. Watu wengi hawapendi maneno ya Yesu kwa kuwa ni maneno mazito. Mfano niliwapa mojawapo maneno ya Yesu, anifuataye mimi auchukue msalaba wake anifuate. Hayo si maneno matamu sana kufikiria, kwa sababu maana ya msalaba ni mateso. Anifuataye mimi ajitwike msalaba wake anifuate. Hayo ni maneno ambayo watu wengi wasingelitaka kuyasikia, japo ni ya Yesu na ni maneno mazuri. Anifuataye mimi aikane nafsi yake mwenyewe, ajipendaye nafsi yake ajihadhari ataipoteza. Anaipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Maneno kama hayo si maneno ambayo ni yana umashuhuri sana. Atakayependa mama na baba kuliko mimi hafai katika ufalme wa Mungu. Maneno kama hayo sio mambo yaliyo na uzoefu watu kuyapenda. Anayechukua jembe kulima alafu akaangalia nyuma hafai kwenye ufalme wa Mungu. Maneno kama hayo watu hawapendi kuyasikia. Lakini Bwana Yesu asema anayenipenda kwa dhati ni yule anayeshika, anayependezwa na maneno yangu. Ni heri yule mtu asiyeudhika nami. So hapa 12:48, yeye anikatae mimi, yani ni huyu asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hilo nililonena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Neno lile nililonena watu wakalidharaulia mbali, hilo ndilo mimi kule mbinguni, maana naitwa neno. Na walipokataa neno, hasa ni mimi walikataa. Japokuwa walinifuata katika mwili, walikataa maneno yangu. Sio mimi walikataa, sio neno walikataa, ni mimi walikataa. Kwa hivyo siku ya hukumu hawataniona mimi nikiwahukumu, bali lile neno nililohubiri ndilo litakalowahukumu siku ile ya kiyama. Amen. Ukisikia Yesu akinena, please chukua maneno ya Yesu serious. Mhubiri akihubiri, pambanua maneno yake na ya Yesu. Pambanua maneno ya Yesu katika mahubiri ya maneno ya Yesu, ukayashike, ukayafuate. Amen. Kwa sababu ushuhuda wa Yesu ni mkuu, ushuhuda wa neno la Yesu ni mkuu kuliko shuhuda zote. Ushuhuda wa neno la kinywa cha Yesu ni mkuu kuliko shuhuda zote zinazomshuhudia Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Ushuhuda wa neno. Kwa hivyo kila ambacho neno Bwana anena ni maagizo ambayo yanakupelekea uzima wa milele, na ni lazima tupate kuyazingatia, tukayashike. Yawe hayapendezi, yawe yanapendeza. Amen. Kwa sababu ndani ya hayo maneno kuna uzima wa Bwana asifiwe. Kuna mtoto ambaye hupenda kunywa dawa kweli? Si watoto huwa wanapembelezwa sana ndio ameze dawa, lakini katika dawa hiyo si kuna uzima ndani yake, si kuna afya? Hivyo ndivyo ilivyo maneno ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Si maneno yenye umaarufu sana, kusema tu kweli. Ukisikia Bwana akisema mtu akikupiga shavu mgeukie shavu lingine, ni maneno yenye umaarufu sana, kusema tu kweli. Yaani fanya kitendo ambacho yule aliyekupiga kofi kitamshangaza wewe ni mtu aina gani, kwa kutosawazisha na ubaya. Tusome 49. So lile neno lililohubiri mkalikataa, Nitawahukumu siku ya mwisho. 49.
Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu,
Kwa sababu sikunena kwa nafsi yangu tu,
bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema.
sisemi tu kwa sababu ya kusema. Yule aliyenituma ameniagiza nitakayosema na kwa jinsi gani nitakayoyasema. 50. Nami,
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele.
rudia tena, nami
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele.
agizo ama maamrisho ama maneno ya Yesu, ya Baba kwake Yesu, Yesu ajua ni maneno yanayopelekea uzima wa milele. Basi hayo ninenayo,
Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo.
kama vile Baba anavyosema ndivyo anavyonena. So maneno yale ninayosema sisemi tu kwa sababu ya kusema, maneno ninayosema ni maagizo ambayo ndani yake kuna uzima wa milele. Bwana apewe sifa. So kanisa la Bwana ninawasihi kwa jina la Yesu. Katika Biblia nyingi wamenukuu, hasa za Kiingereza wameandika na herufi nyekundu, maneno mekundu mahali Yesu amenena, wameweka red, ili yale maneno Yesu mwenyewe akanena ukayazingatie na kwa udhati wa moyo zaidi. Biblia nyingi nyingi ziko na hiyo hali. Kama haiko mahali Yesu ananena, zoea kuweka mistari, hata kama ni kwa simu, weka rangi kama jinsi mimi huweka. Maneno ya Yesu ni maneno yenye makali makuu sana, maana ndani ya hayo maneno kuna uzima wa na pia kuna hukumu ya milele kwa wasio. So neno lolote Bwana akinena, wapenzi wa Mungu, atakaye kanusha yale maneno kama vile shetani hukanusha. Tunamalizia na mstari wa 1 John, waraka wa kwanza wa Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5:9 hata 11. 1 John 5:9 through 11. Mungu akisema kitu alafu tukatae kukifanya hicho kitu, twamfanya yeye kuwa mwongo. Haleluya. Nitarudia hapo tena. Kile kilichofanya Bwana akasirike kwa sababu tunda moja tu lilichumwa likaliwa, moja tu, kwa sababu yale maneno Bwana aliagiza wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, kwa kukosa kuyazingatia yale maneno, walimfanya Mungu kuwa muongo. Walifanya Mungu kuwa muongo kwa kuwakanusha wasile wakala, walimfanya Mungu kuwa muongo. Yaani walimfanya Mungu kuwa ligi moja na muovu Shetani, maana Shetani ndiye baba wa uongo. Hiyo hasira ya Mungu ilitokana kwamba japokuwa nimewaambia kabisa kwamba wakila katika tunda hili watakufa, hakika watakufa, lakini waliendelea wakala, hivi kunifanya mimi kuwa mwongo, kunilinganisha na adui Shetani. Na hapo ndipo hukumu ya milele ilipoingilia. Yaani Mungu kafanywa kuwa mwongo kwa kutotii maagizo ya yale aliyoagiza watu wake. Waraka wa kwanza 5:9. Waraka wa Yohana wa kwanza 5:9. 1 John 5:9. Aha, tusomewe.
Kisha
Anzia 9, alafu 10, alafu 11, alafu 12, anzia 9.
mstari wa 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatikana kwa habari moja,
Aha. Kupatana.
hupatana kwa habari moja.
Ehe.
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, Kwamba amshuhudia mwanawe.
Aha. Okay, kama si tumetoa ushuhuda hapa. Nimeona kiongozi wa ibada akitoa nafasi ya ushuhuda, eh? Si tumepokea ushuhuda wa dada yetu ametushuhudia. Dada yetu Mama Jaco ametushuhudia na tukaupokea ushuhuda wake, ni wa kweli. Na ukitoa ushuhuda tunaupokea kama mmoja wetu na tunapokea ushuhuda wako ni wa kweli. Maana hakuna anayeweza kushuhudia Yesu isipokuwa Roho wa Mungu yuko ndani yake. So anasema kama tunapokea ushuhuda wa mwanadamu, basi ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi wa ule wa mwanadamu. Ushuhuda wa Mungu ni mkuu kuliko wa mwanadamu. Sasa jambo la kushangaza ni hili wapendwa. Mungu Baba hutoa ushuhuda kuhusu mwanaye, kumtolea mwanaye ushuhuda. Kwa sababu palipo na ushuhuda wa watu wawili neno husimama. Tunajua hivyo. Mimi nikikushuhudia kwa mtu mwingine niseme, huyu ndugu Nicholas namjua, ni mtu mpole, ni mwadilifu, anapenda Mungu. Ninene hayo mambo kwa mwajiri wake, ushuhuda wake utasimama, maana ushuhuda wake na wangu wafanya watu wawili utasimama. Nikikushuhudia wewe niseme yule mama mimi namjua ni mcha Mungu, yule kijana Francis namjua ni mcha Mungu, ushuhuda wangu unasimama zaidi kwa sababu nakushuhudia wewe. Japokuwa unajishuhudia, kuna Roho wa Mungu yuko ndani yako anashuhudia wewe ni mwana wa Mungu, lakini kuna udhabiti mtu mwingine akishuhudia pia. Amen. Yeah. Ndio maana watu huitwa referee, huitwa wakati ukipata kazi unaitisha ushuhuda wa mtu mwingine. Sasa Mungu wetu ameshuhudia ushuhuda kuhusu mwanaye. Nimesema alipobatizwa pale majini akashuhudia kusema, sauti kasikika ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Katika ule mlima wa kubadilishwa, alipokwea mlima na Yohana na Petro na Yakobo, sauti kasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Na hapa Yohana shuhudia anasema, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu. Tukiupokea ushuhuda wa mwanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanaye. Na ushuhuda huu ndio upi? Mstari wa 10.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Yaani yule anayemwamini mwana wa Mungu ana ushuhuda huo huo ambaye Baba anamshuhudia mwanaye. Sijui mnaona hayo. Kwa kumwamini Mungu Yesu, kile ambacho kiko ndani ya Baba kuhusu mwanaye uko nacho pia. Yeye amwaminie mwana wa Mungu, yaani Yesu, ana huo ushuhuda ndani yake, yaani huo ushuhuda ambao Baba anao kuhusu mwanaye. Unaona how powerful it is for you and me to believe in the name of Jesus. You bear the same witness that the Father has concerning his Son. The Father has a witness concerning his Son. You also have a witness concerning the Son, the same as the Father. That's why you shall have eternal life. Maana kile ambacho Baba yuko nacho kumhusu mwanaye, nawe pia uko nacho kuhusu hicho hicho. Amen. So yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Endelea kusoma. Asiye
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo.
Rudia tena. Asiye.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo,
Okay, si kuna koma pale. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa,
mwongo,
asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa.
mwongo.
So jambo lolote ambalo Bwana husema tuseme ama tufanye, tukakosa kulifanya, tumekosa kumwamini Mungu. Kama jinsi hawa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa hawakumwamini Mungu, wakatae kuchuma lile tunda, japo walihadaiwa na mwovu, hivyo walimfanya Mungu kuwa mwongo. Hapo ndipo ubaya wote na hasira ya Mungu ilipo, kwa sababu ya kutotii Sauti yake walimfanya Mungu kuonekana muongo kwa yale maneno aliyosema, hakika mtakufa. Amen. So every time Roho wa Mungu hunena ndani yetu tunakosa kusikia, tunamfanya huyo kuwa muongo. So huu ndio ushuhuda ndani huu, asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo. Kwa nini amemfanya kuwa muongo, Francis?
Kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwana. Ushuhuda gani? Na ndio huo ushuhuda uko hapo chini 11. Na huu
Na huu ndio ushuhuda
ushuhuda wa Mungu kuhusu mwanaye ndio huu 11, ya kwamba
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe.
yes, rudia tena, na uzima huu.
Na uzima huu umo katika mwanawe.
So ushuhuda wa Baba Mungu Baba kuhusu mwanaye ni kwamba mwanangu ana ushuhuda, mwanangu ana uzima na uzima wa milele. Ushuhuda wa Mungu Baba kuhusu mwanaye ni kwamba nina uzima wa milele, lakini anaobeba huo uzima ni mwanangu huyu. So yeyote ambaye anamwamini mwanangu huyu ana huo uzima ndani yake. Mwanangu huyu amebeba uzima wangu mimi Baba. Mwanangu huyu Yesu amebeba uzima wangu mimi Baba, hata uzima wa milele. Anayemwamini huyu mwanangu ana huo uzima ndani yake. Asiyemwamini huyu mwana hana ule ushuhuda nilio nao mimi Baba kwamba mwana ana uzima ndani yake. Kwa hivyo huyu mtu asiyemwamini mwana anifanya mimi Mungu Baba kuwa mwongo. Na hapo ndipo hasira ya Mungu ipo kwa wale wasioamini. Mhubiri, kwa nini Bwana atawatesa watu milele na milele kwa moto usiozimika? Kwa sababu ya kutomwamini mwana wa Mungu. Kwa sababu kutoamini mwana wa Mungu ni kutoamini uzima uliomo ndani ya huyo mwana wa Mungu ambaye Baba ameutia ndani ya mwanaye. As simple as that. Kama mtu atakiri Mungu, aseme naamini Mungu, asema vyema. Kama mtu atainua mikono ataje jina la Mungu, afanya vizuri. Lakini akilikana jina la mwanaye Yesu Kristo, huenda amedanganyika na akafanya Mungu Baba kuwa muongo, maana uzima wa milele umo tu ndani ya mwanaye. Haleluya. Wapenda mila na itikadi, wazee wale wanaabudu misituni, wale wanaoelekea macho yao Kirinyaga, wale wanaenda misituni kuabudu miungu, haijalishi miungu inayoabudiwa, kama miungu hiyo haiko chini ya mamlaka ya Mungu mmoja aitwaye Kristo Yesu, ibada zote zafaa mambo bure. Uzima wa milele umo kwa mababu na mababu ndani ya Kristo Yesu. Period. Kama hakuna Yesu, hakuna uzima. Hata mtu akiwa naamini Mungu namna gani na anakana jina la Yesu, amepotea. Bwana asifiwe. Tukienda kuhubiria wale wazee washikamila, watoto wa Mungu, tunao washikamila wao mzaliko tu, tuwazungumzie na hekima ya kuwatii, kuwaheshimu kama wazee kwa sababu ya umri walio nao, lakini tuwaelekeze, tuwaambie, bukae shoshoe, hii mambo najua imekolea kwako, maana ni itikadi na mila vile ulipozaliwa, lakini hekima ya Mungu ndiyo hii. Mungu ametupatia uzima wa milele, lakini huo uzima umo ndani ya mwanaye. Asiyemwamini Mungu mwana amfanya Mungu Baba kuwa muongo, na hapo ajibebea hukumu ya umilele kwa moto usiozimika. Amen. Mbeba uzima ni Yesu tu. Sio jambo rahisi kuelekeza mtu ambaye amekolea kwa mambo ya kimila mambo haya.
But haya ndio mambo tunafaa tuzungumze, hasa kwa wale watu wa itikadi zetu, na tuko nao hata Nairobi hii wako. Ukienda kutaja jina la Yesu naona na kuangalia na jicho baya sana, hataki story za, lakini Mungu yupo, Mungu yupo tu, Mungu ni mmoja. Ukitaja jina la Yesu unaona anaudhika. Kwa nini anaudhika? Maana wote wasio wa Mungu huudhika kwa hilo jina. Amen. Kumbukeni imani yetu, Waefeso 2:20, imo katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la misingi ile tumesimama juu yake, imetolewa damu na watu wakafa, ili sisi tuhubiri Yesu bila mtu yeyote kupiga mawe. Atakaye kana jina la Yesu hafai katika ufalme wa Mungu. So watoto wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo hutunenea kwa sauti ya upole, hata kila siku hutunenea, lakini maneno yake, maamrisho yake si ya kututesa, yanatupelekea uzima. Najua maagizo yake, na maagizo yake ni uzima wa milele. Bwana apewe sifa. So the word of God, very powerful. The word of God. The word of God. Neno lolote ambalo linazungumza ndani ya roho yako ambalo linainua Mungu, sio wewe, hilo ndilo Bwana anakunenea. Kama una habari, neno lolote ambalo liko ndani yako ambalo linapatia mwanadamu fahari ya kimaisha, kiburi cha uzima, kinapatia uzima, kiburi cha uzima, hilo ndilo neno ambalo Bwana hayuko ndani yake. Asubuhi tukasema Bwana akitubariki na mali, jina la Bwana liwe kuu kuliko mali atakayotubariki nayo. Bwana akitubariki na gari nzuri, jina la Yesu liwe kuu kuliko hiyo V8. Bwana akitubariki na nyumba mansionette nzuri, jina la Yesu liwe kuu kuliko hiyo nyumba na ploti hiyo. Bwana akitubariki na suti nzuri, nguo nzuri, viatu vizuri, jina la Yesu liwe na kipaumbele kuliko hivyo vitu. Tuabudu Muumbaji, sio vilivyoumbwa. Haleluya. Bwana akinena, utajuaje Bwana akinena? Number one, maneno yake yanakupelekea uzima wa milele. Number two, maneno ya Yesu yanamuinua, yanampa Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu utukufu kuliko maneno ya mwanadamu. Hapo ndipo Bwana ananena. Kama tutakuwa na ibada hapa kanisani kujipatia jina Gosheni, hapo ndipo mahali Bwana hayupo. Yeah. Mnakumbuka mnara wa Babeli, wakijenga watu wafanye fahari. Mnara wa Babeli, tufanye fahari, tujenge mnara mkuu. Hapo ndipo Bwana alileta kutawanyika kwa lugha. Hapo ndipo Bwana hayupo. Jambo lolote tutalofanya ili mimi ni mhubiri nipate umaarufu, nijulikane sana, niweke kibango kikubwa cha picha yangu kubwa na picha ya mke wangu kubwa, ili watu waseme angalia yule yule mtumishi kweli. Hapo ndipo Bwana hayupo. Yaonekana mazuri mbele ya watu, lakini hapo ndipo Bwana hayupo, maana nimechukua sifa zake nikajilimbikizia mimi. So hata tubarikiwe, tujenge kanisa hili liwe la ghorofa, kama vile Mungu atatusaidia, tutajenga lifike huko, tuinue juu, wengine wawe chini, wengine juu. Katika haya mengine yote, jina la Bwana liwe kuu kuliko kadiri tulio nayo. Amen. So nimeweka mkazo, kilichofanya Bwana akasirike kwa ile dhambi ya kwanza ni kwa sababu ile makosa ilimfanya Mungu kuonekana na tukasikia Yohana akisema asiyeamini ushuhuda wa Mungu kuhusu mwanaye amfanya Mungu kuwa mwongo. Mungu kuwa mwongo inamaanisha Mungu ni nani mwongo?
Nani huwa mwongo? Nani baba ya mwongo, ya uongo? So usipokubaliana na maneno ya Mungu wamfanya kuwa, yeah, that is another way ya kusema actually you father, you are the wicked one. Tusimame tuwashukuru Mungu. Amen. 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 So nataka tunaposhukuru tumwombe Mungu atusaidie tuzingatie kwamba maagizo yake ni uzima wa milele. Na maagizo yake, huu ndio ushuhuda ambao Mungu ametoa kuhusu mwanaye, na yeyote anayemwamini mwana ana huo huo ushuhuda ndani yake. Ushuhuda ni gani? Kwamba Mungu ametupatia uzima wa milele na uzima huo umo ndani ya mwanaye. Tusikie sauti ya Mungu, tukaitii sauti ya Mungu wetu, anayoyasema tukayazingatie. Kitabu cha Marko 9:23, kuna mzee mmoja hapo anasema, anamwambia Yesu, nimewaletea wanafunzi wako mtoto wangu hawamuombee, wameshindwa. Kama unaweza fanya lolote, nisaidie tu. Mstari wa 23 Marko 9, yule mzee anasema, nisaidie kuamini, ninasumbuka kuamini. Nisaidie tu kuamini, nasumbuka kuamini. Akalia, akasema, nisaidie kuamini na imani aina yako. Yesu akamwambia, mambo yote yawezekana kwa yule aaminie. Nataka tuombe hilo ombi. Bwana tusaidie tuamini na imani aina yako. Tuamini na imani aina yako kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nisaidie kuamini. Nisaidie kuamini, nisaidie kuamini Bwana, nisaidie kuamini. Ninasumbuka kuamini, nisaidie kuamini Mfalme. Nisaidie kuamini mwana wa Mungu. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Tusaidie kuamini Mwokozi. Tusaidie katika kuamini. Tunasumbuka kuamini. Unaponena hatutaki kuamini. Unaponena hatujapambanua sauti ya kinywa chako kuamini. Tusaidie kuamini Mwokozi. Tusaidie kuamini mwana wa Mungu. Tusaidie kuamini. Tusaidie kuamini. Tukawe na ushuhuda kama wa mwanao. Tusaidie kuamini Mwokozi. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Tusaidie kuamini Mfalme. Tusaidie kuamini mwana wa Mungu. Tunasumbuka kuamini. Unaponena nasi kama vile hao wa kwanza walisumbuka kuamini, wakawa waasi, hawakuzingatia maneno uliyosema. Tunasumbuka kuamini, hatujapambanua maneno yako wakati mwingi tupate kuyaamini. Nisaidie kuamini Mwokozi. Jambo lolote unanena ndani ya moyo wangu linalokupatia utukufu, hilo ndilo jambo liloko ndani yake Mfalme. Jambo lolote ambalo halikupatii utukufu, hauko ndani yalo hilo jambo. Tusaidie kuamini Mfalme, tusaidie kuamini maneno yako, tusaidie kufuata maagizo yako. Kila agizo linalotoka kwa kinywa chako kinatupatia uzima wa milele, sio kututesa, sio kutudhulumu, bali kutupatia uzima wa milele. Patia kanisa lako hali ya kuamini Mwokozi, tupatie hali ya kuamini mchana leo. Wewe ni mwaminifu Mwokozi wetu. Tunang'ang'ana mara nyingi kuamini, tunang'ang'ana kuamini kama wale walioambiwa atakaowaambia lolote fanyeni, jazeni mabelasi haya maji, wakajaza. Chochote utakachotuambia tutende, tusaidie tusigairi, tusaidie kuwa wepesi kutenda, roho zetu zikavunjike haraka, roho zetu zikawe za kubondeka haraka.
Ondoa roho ya mawe ndani ya mioyo yetu. Tuondolee roho za mawe, tupe roho ya kuvunjika haraka, tupe roho kama ya watoto wadogo, Mfalme, tupate kushika haraka, tupate kushika haraka, tupate kutii sauti ya kinywa chako Yesu. Abba Father, you are worthy. Abba Father, you are worthy. Asante kwa sababu umetujalia roho wa mwanao akuitae Abba Father. Sasa takuita Abba Father, twakuita Abba Father. Tujalie utiifu uliokuwa ndani ya Kristo Yesu. Tujalie utiifu uliokuwa ndani ya Mwokozi wetu. Tujalie ufahamu uliokuwa ndani ya Mwokozi wetu. Tujalie hekima iliyokuwa ndani ya Mwokozi wetu. Tujalie unyenyekevu uliokuwa ndani ya Mwokozi wetu. Tujalie hata upole ulioko ndani ya Mwokozi wetu. Ondoa roho ya ugumu wa moyo, ondoa hali ya ugumu wa moyo katika jina la Yesu Kristo. Kila pando ambalo hukupanda Mwokozi wetu pata kuliharibu. Kila pando la ugumu wa moyo pata kuliondoa in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kiko ndani yetu ambacho cha kufanya wewe uonekane mwongo kwa kutotii kwetu, likapate kuharibiwa, likapate kuharibiwa. Pando la mwovu shetani likapate kuharibiwa, pando la kutotii likapate kuharibiwa, pando la kutosikia sauti yako likapate kuharibiwa, pando la kutofuatilia likapate kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Pando lolote ambalo mwovu alipanda tulipolala rohoni likaharibiwe right now. Pando lolote la giza ambalo mwovu alipanda tulipokuwa tumelala usingizi wa rohoni likapate kuangamizwa na makali ya Roho wako Mtakatifu, kwa moto wa Roho wako Mtakatifu, in the mighty name of Jesus the Christ of God.